DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na utukufu wake kutujalia dini ambayo ina mipangilio, dini yenye kuwa na mfumo wa maisha, na rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad pia na ahli zake na masahaba wake. Waislamu, kama tunavyofahamu, tuko katika mwezi wa Shaaban na tunakimbilia kumaliza kumi la mwisho la mwezi wa Shaaban, ambao mwezi huu ni mwezi wa fadhila nyingi, sawa na vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katutumia mwalimu mzuri mwenye tabia nzuri na ambaye aliyofundisha umma wake katika jambo lolote lililokuwa lizuri na kawahimiza, na jambo ambalo lilikuwa na shari akawakataza. Hotuba yetu kwa mukhtasar itahusu shahru Shaaban, ambaye ni mwezi wa Shaaban tulioko, pamoja na misukosuko mbalimbali tuliyokuwa nayo kwa sasa, lakini tutazungumzia fadhila fupi kidogo za Shaaban. Ikhtiyar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapochagua ima nyakati au akamchagua mtu au akachagua kitu au akachagua sehemu, ni fadhila zake na rehema zake Azza wa Jalla. Pamoja na hesabu za binadamu zaweza zikahesabu vingine, lakini anavyochagua Mwenyezi Mungu ni bora kulikoni viumbe wote. Pamoja na viumbe wote wakusanyike, lakini hawatachagua sawa alivyochagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japo kuwa sura itaonekana kwa binadamu na viumbe kwamba sura hii sio nzuri, lakini kwa Allah Azza wa Jalla, maadamu amechagua sura hiyo au hali hiyo au hicho kitu au mfumo huo, unatosha kuwa jambo hilo ni kheri katika viumbe wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazungumza ndani ya kitabu chake ambacho hakina shaka, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na Mola wako anaumba vile anavyotaka, wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara, Na Mwenyezi Mungu anachagua yaliyokuwa bora zaidi kwa ajili ya viumbe wake. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, Mwenyezi Mungu ametakasika na upungufu au na tabia za kishirikina. Kwa hiyo aya hii, ndugu zangu Waislamu, ni aya kubwa katika maisha ya Muislamu, kwa sababu aya hii ina vipengele vingi na tumeichukua kwa ajili ya nyakati ya mwezi wa Shaaban. Naam. Imam Saadi rahimahullah katika tafsiri aliyetafsiri aya hii kasema aya hii inazungumzia umuman mambo yote aliyeumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuonesha utukufu wake na uwezo wake. Kasema wa rabbuka yakhluqu ma yasha, anaonesha Mwenyezi Mungu anaumba, yeye ndiyo muumbaji na uwezo wa kuumba anao yeye peke yake. Jambo la kwanza. Kwa hiyo aliumba dunia na akaupangilia ulimwengu sawasawa na akatia nyakati mbalimbali, katia miezi 12, na katika miezi hiyo akaipangia nyakati na matokeo mbalimbali ambayo yatakayotokea vile alivyotaka Allah Azza wa Jalla. Kisha Mwenyezi Mungu katika hii aya akasema anaumba vile anavyotaka yeye. Katika hii aya tutakutana kwamba kuna kitu cha matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile anavyotaka yeye, si tunavyotaka sisi. Katika hii aya kuna kitu kingine, ikhtiyar, uchaguzi. Kachagua nyakati bora au watu bora au sehemu bora zaidi ya vingine, kama alivyosema ndani ya kitabu chake, kachagua vitu vingi bora zaidi ya vitu vingine, kawachagua manabii zaidi ya wengine, naam, kachagua nyakati zaidi ya nyakati zingine, kama alivyotuchagulia mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi ya miezi mingine na nyakati hivyo mbalimbali. Na alipochagua hivi yakawa ni mafunzo kwa watakao mkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mwingine atakayetuchagulia sisi. Kisha katika hii aya, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara, kamalizia aya Mwenyezi Mungu akasema Subhanahu wa Ta'ala amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu na shirki au upungufu wowote ambao viumbe wanaweza wakadhania. Naam. Katika Uislamu kuna vipengele fulani vya shirki ambavyo vimeingia, na hivi tutaviona katika hotuba yetu fupi hii ambayo tutazungumzia kipengele katika hotuba hii. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akatuchagulia mwezi wa Shaaban ambayo ni katika miezi miongoni mwa miezi 12 sawa na kalenda ya Kiislamu vile inavyotembea. Katuwekea ibada nzuri za mwezi wa Shaaban, na ibada hii inaanzia mwanzo wa mwezi wa Shaaban mpaka karibu ya kufikia mwisho wa Shaaban, ambaye inaweza kuingia tarehe 27 kwa mwisho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyakati fulani za mwezi wa Shaabani anafunga Shaabani yote isipokuwa kidogo, na akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuunganisha Shaaban na mwezi wa Ramadhani. Akakataza Mtume alaihi salatu wassalam. Na saumu ya mwezi wa Shaaban unaweza ukafunga Siku kadhaa ambazo Mwenyezi Mungu atakakuwa amekujalia. Sio lazima kufunga siku zaidi mpaka mwisho, yani tunakusudia mpaka 27 au 26. Lakini unaweza ukafunga siku mbili, siku tatu, sawa na uwezo utakaojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile itabidi ujiepushe na siku za makuruhati ambazo pengine ukaanguka ukasema kwamba ninaweza nikaswali nikaswaumu siku ya Ijumaa basi. Haipendezi. Na sheria zingine ambazo hazikubaliani. Lakini Shaabani unaweza ukaifunga kwa siku 26 mpaka 27. Wallahu aalam. Yako maneno ambayo aliyozungumza Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika kufasiri mwezi wa Shaabani na miezi mingine. Akasema katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala katuchagulia ibada za sunna ambazo zinafanana na ibada za fardhi. Ukiziangalia zinafanana na ibada za faradhi, lakini zimetofautiana nyakati, ama zikatofautiana ujira au zikatofautiana viwango. Kwa hiyo akasema Imamu Uthaymeen rahimahullah, sababu ziko nyingi, lakini Imamu Uthaymeen akasema sababu tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kutupa ummati Muhammad ibada za sunna kwa sababu ya mambo matatu aliyezungumza. Zinaweza kuwa sababu nyingi, lakini tumechukua sababu tatu. Azisha kwa kile ambacho mtu aliyeharibu katika fardhi. Jambo la pili, ziada, kuongeza katika mizani ya kheri katika kile ambacho kitakuwa ni kipungufu katika faradhi. Jambo la nne ni kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusogezwa karibu na Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukimwiga Mtume alayhi salam katika usahihi bila kuingia katika milango ya bid'a, utakuwa katika waja wema. Na ziko ahadithi nyingi ambazo zimekuja katika hadithi ambazo zinazungumza ubora wa Muislamu kujifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa Waislamu, hivyo ibada za sunna kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuzitekeleza, na Waislamu wengi katika ibada za sunna tumeingiza ibada ambazo zisizokuwa zenyewe na hizi ibada ambazo sio zenyewe wengi tumeziishi kwa miaka mingi sana, na tukadhania kuwa ni ibada sahihi, lakini sio ibada sahihi aslan. Kuna kakitabu kamoja wanatumia baadhi ya watu kanaitwa Dalail al-Khairat. Kakitabu haka, mwanzoni wa kakitabu haka kuna kipande kinasema dua ya kuisoma nyakati ya usiku wa tarehe 15 mwezi wa Shaaban. Hii dua ukiiona haina isnadi wala mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna, bali utaiona utasoma sijui Yasini na dua zingine ambazo wameweka pale na katikati na nini na kadhalika. Kisha wanakuonesha fadhila na ubora wa hizo dua, lakini ukijiuliza Kwa maswali ambayo ni ya kiimani, huyu ameandika hizi fadhila na taratibu za hii dua. Kazitoa wapi hizi taratibu za dua hii? Utakosa njia au utakosa kuziegemeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali utaziegemeza kwa mwandishi wa kitabu. Mpaka hapo kuna watu wamekabeba kaka kitabu kama hazina zaidi ya Qur'ani, na wakadumu nayo hiyo dua zaidi ya utaratibu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka Waislamu wengi maeneo yetu wanako ka kitabu hako, kama hawana basi huenda wameandikiwa na watu utaratibu wa dua ya katikati ya mwezi wa Shaaban. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika hii aya ambayo tumesema akasema subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, Mwenyezi Mungu ametakasika na shirki za kiibadati na shirki zingine. Hawezi kuileta dini yake kisha ikabakia hewani, watu wakajichagulia ya kufanya. Kwa hiyo hakuna dua maalumu iliyokuja katika mwezi wa Shaabani kwamba ukifanya siku 10, siku 15, usiku wa 15 utachukua ubani na vitabu, utaamsha watu, watoto wako na familia, kawatenga hapo, mkasoma dua moja hiyo basi. Hii dua hakuna kwa kweli katika Uislamu. Hii dua kwa kweli Waislamu hamna. Lakini tukisema kuwa itakuwa ipo, manake wewe ndio umeileta, lakini sio kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe jichukulie kwamba ni wewe na ule ambaye aliyekufundisha hiyo, kwamba mwewe ndio mmeileta katika Uislamu. Lakini kwa fadhila zina mwezi huu na fadhila nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu yeye ndio msamehevu na mrehemevu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad pia na ahli zake na masahaba wake. Waislamu na usieni sawa na kuhusia nafsi yangu, tuitafute kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyefundisha Mtume alayhi salam ni bora zaidi, kinyume na yale ambayo walifundisha watu wengine. Mtume alayhi salam amefundisha maneno mazuri na akaiacha dini imekamilika. Asili ya ibada ni kumtizama kiongozi wetu Mtume alayhi salam vile alivyofanya. Katika vitu ambavyo vilivyozuka ndani ya mwezi wa Shaaban ni kuchagua siku ya 15 kuifanya haswa kuwa ndiyo siku maalum ya dua maalum, na wengine wakasema kuwa tarehe 15 ndiyo siku ambayo iliyoteremka Qur'an, tofauti na Lailatul Qadri. Hizi hadithi za uongo zipo dhidi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakaweka swala maalum, kuna swala zao ambazo wanaziswali kwa ajili ya usiku wa tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban. Zote hizi Mwenyezi Mungu yuko nazo mbali na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbali nazo, hazina usahihi katika Uislamu. Na Muislamu atakapotaka kufunga Shaaban afunge kwa taratibu ambazo zimekuja sawa na sheria, ima afunge siku 3 au afunge siku 4 au afunge siku 10 na kuendelea. Hakatazwi na mtu. Kitakachokatazwa pengine ni sheria ambazo zitakazofanya wewe usiweze kufunga, pengine unaumwa au na sababu zingine za kimaisha. Lakini kwa wale ambao wamechelewa kufunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya maradhi au sababu zingine za kisheria, wameruhusiwa hao kufunga mwezi wa Shaaban na kuwahi kufunga katika nyakati hizi ili wasikutani na Ramadhani. Na huwezi kufunga kulipa kuswali kufunga Shaabani wakati uko na deni la mwezi wa Ramadhani. Haiwezekani ufunge Shaabani wakati uko na deni la mwezi wa Ramadhani. Hii itakuwa umefadhilisha sunna kuiweka mbele kabla ya faradhi. Kama vile vile imekuja huwezi kufunga sita Shawwali kabla ya kulipa deni la mwezi wa Ramadhani. Hata kama Ramadhani umekula yote, itabidi uanze kufunga mwezi wa Ramadhani na sita Shawwali utaifunga baada ya kufunga saumu ya Ramadhani, hata nje ya mwezi wa Shawwali. Kwa hiyo huwezi kufananisha faradhi ukailinganisha na sunna. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Shaaban ni katika nyakati bora kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nyakati za adhkaru kwa wingi. Watu wengi wameghafilika kutokana na maisha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wameghafilika katika huu mwezi baina ya mwezi wa Rajabu na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ninafunga kwa sababu watu wengi wameghafilika katika hilo. Kwa hiyo tukithirishe kuswali swala za sunna ambazo zimekuja sawa na utaratibu, na kufunga mwezi wa Shaabani sawa na utaratibu, na kusoma Qur'ani. Hatujui kama tutafika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kuna watu ambao ndugu zetu walikuwa Nord Kivu wamepoteza maisha yao, walikuwa na wao wanapendelea kukutana na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tutumie fursa kama Allah atatujalia afya na kutupa hiyo nafasi ya kuweza kufunga mwezi wa Shaabani. Vile vile ni muda wa kuiombea nchi yetu kutokana hali ambayo tuliyokuwa nayo. Tutumie nafasi, kwa sababu katika suna zetu, katika dua zetu, tusijiombee sisi wenyewe, bali tuombee na nchi yetu na viongozi wetu na hali yetu ya maisha iweze kubadilika, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee rehema katika rehema zake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma rabbana qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dain wa adhab al-qabr wa fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati masih ad-dajjal. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afya fi ad-din wad-dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama wal-istiqrara li hadha al-bilad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata ayni wa aslih lana shunana kullaha la ilaha illa anta La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.